Wastahili, wastahili Yesu, wastahili, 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 na kuabudu, na kuabudu Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe.
Jesus Lord. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama yala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, moyo wangu waona kiu. Baba, kama yala atamanivyo maji ya mto. We Baba, Baba, nafsi yangu ya kutamani, nijaze, oh, niweke nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, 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 nafsi yangu inakutamani. Vipo vitu vingi vya kutamani kwenye dunia hii, lakini nafsi yangu inakutamani wewe. Rama mosheke tena na maya rapaposha katina na masa rikapatona mamosha kaya na masa rapapota ya sakata na maya. Bwana akuhudumie tena kwa jina la Yesu. Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe Yesu, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Sema nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu. Reposha katanama.
Kama yala atamanivyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Sing again, sing one more. Nafsi yangu, nafsi yangu ya kutamani. Mwambie Bwana nakutamani tena na tena. Kama yala Baba, Baba, nafsi yangu ya sema nijaze niweke nirejeshe furaha ya wokovu, nafsi yangu ya kutamani. Ramamosha taramameseka paposha anameshata na moto yosipirika parama ratate patana na mamosha taramesha kapona na mamosa rakapota ya satana na mesiaka. Oh my Lord, my Lord, my God. Mopashateta ramaya sharateto ramamosia kaya. Rejesha roho wako ndani yangu. Emu omba mbele za Bwana. Rejesha roho wako. Father, in the mighty name of Jesus, my soul desires for you, O God. My soul desires for you, Lord. Restore your spirit in me, O God. Renew me, O God. Ripashaka tona na mosaya. Rikara mamoshi karapapeta na namaya. Kataa, kataa mazoea, kataa kufanya ibada kwa mazoea. Mwache Roho wa Mungu aingie huko ndani. Acha mazoea, acha mazoea, acha mazoea, acha mazoea. Fungua moyo wako, fungua roho yako kule ndani. Rapashitora na mamoka yasa. Father, I give you praise. Father, we worship you. Father, we worship you. Father, we worship you. Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje Baba, penzi yako Baba yatimizwe. Karibu ndiyo Yesu, kaa kwangu Bwana siku zote. Karibu, karibu siku zote. Uwe wangu, nataka uwe wa kwako. Ninaomba uwe wangu, ninaomba uwe wangu, uwe wangu, awe wako, uwe wangu Baba, uwe wangu. Ratoshika Asante Bwana Yesu, asante kwa wema wako. Kanisa hili ni mali yako Bwana, kanisa hili ni mali yako Yesu. Baba, nakataa mazoea, nakataa kawaida, Mwagika kwa uhai mpya ndani yetu. Tutengeneze Bwana, tubadilishe, tusaidie Yesu, tufinyange Bwana, tukuone Bwana, tukuone Yesu, tukuone Yesu, tukuone Yesu, tukuone Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Unaweza ukachukua kiti chako kaketi. Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia, nina haja nawe wa yote. Nakushukuru Bwana Yesu. Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia. My Lord, my God. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia. Kuna majira tunafika hatuoni tena wa kutufaa, anabakia Yesu peke yake, anabakia Yesu peke yake. Ni jambo la pekee sana kumwambia Yesu ninakuhitaji, maana hawezi mwingine kunifaa. Ramashekatana mamosa.
Kaa nami na maonjo haya aumi. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Ramamosha katana masaya name. Nikiwa na wewe maonjo hayaumi, ila natamani ukae nami. My Lord, my God. Wapendwa, hakuna kitu cha thamani duniani. Anabaki Yesu. Anabaki Yesu. Anabaki Yesu. Anabaki Yesu. Anabaki Yesu. Oh my Lord, my God. Naomba usimame. Nasikia usimame. Mshike jirani yako, muombee. Mwanamke, mtafute mwanamke mwenzako. Tafuta mwanamke mwenzako. Mwanaume, mshike mwanaume jirani yako. Nasikia kama umuombee. Nasikia umuombee. Nasikia umuombee. Nasikia umuombee. Omba katika roho, omba katika roho. Omba katika roho. Akashiko posika pakasi. Ikarama mosita karana mama sitiki. Rona mama na masia tanana mo. Rikatira la masia rolo mosia karana masi. Oh! Rakapesheketona masaya rinana mashakatinana rotapakayasi ratinana mamosa. Mruhusu Roho wa Bwana aombe ndani yako. Nasikia Bwana uondoe uchungu huo ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Bwana akuondolee teso hilo. Bwana akuondolee teso hilo. Bwana akuondolee mateso hayo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe roho ya uchungu, wewe roho ya uchungu, wewe roho ya maumivu, wewe roho ya kukata tamaa, wewe roho ya giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Makarama meshaya rikapatana na mamo yakaparisaya tanama yeke pakosheke tena na moya rakaramamoshi akai reketana na mamosha rikatana na mamoria ora kasheke tena na masaya. Kama unaweza kuomba kwa ajili ya huyo mtu, Omba kwa ajili yake. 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 Rasakatanamas. Tunakujia Yesu. Tunakujia, tumebeba fadhaa zetu. Tunakujia, tumebeba haja za mioyo yetu. Tunakujia Bwana. Tunakujia Yesu. Tunakujia Bwana. Tunakujia Yesu. Niwezeshe. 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 Niwezeshe Yesu. Niwezeshe Bwana. Mwezeshe mtu huyu. Mwezeshe Yesu. Mwezeshe Bwana. Rakapasheto na masa. Kashata na masa. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Nasikia Roho Mtakatifu ndani yangu anaugua. Endelea tu kuomba. Bwana anakufungua kwa jina la Yesu. Bwana anakufungua kwa jina la Yesu. Bwana anakufungua kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana wafungue watu hawa. Roho wa Bwana fungua watu hawa na kusihi. Ponya watu hawa na kusihi. Wahudumia watu hawa Roho Mtakatifu na kusihi. Puliza pumzi yako ya uhai ndani yao. Vifungo vikadondoke. Vile vitu vizito ndani ya moyo vikaachie. Awe mzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Haya, funguka sasa kwa jina la Yesu. Funguka sasa kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Asante. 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 Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. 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 Unaweza ukaketi kwenye kiti chako sasa. Jesus. Asante sana praise team, Mungu awabariki. Mungu awabariki kwa kazi yenu nzuri. Nawashukuru sana. Asante sana. Bwana awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya leo. Tumekuwa na semina kuanzia siku ya Jumatano mpaka siku hii ya Ijumaa. Niombe wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kuingia hapa tangu tulipoanza semina hili wiki, tumejifunza juu ya somo linasemaje mliokuwepo? Kulijua kusudi na kulitimiza. Kulijua kusudi na kulitimiza. Sawa jamani, eh? Kulijua kusudi na kulitimiza. Knowing the purpose. But also fulfilling that purpose. Nalijua kusudi na unalitimiza. Naomba nitazame hapa usoni mambo mawili. Tulijifunza tukafahamu kwamba Yesu ametuokoa pale msalabani, kafa kwa ajili yetu, kalipa deni ya dhambi. Maandiko yanasema alisulubiwa kwa ajili yetu, alichubuliwa kwa ajili yetu, akafa, akafufuka. Maandiko yanasema hatukuokolewa kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya kondoo, bali kwa damu ya mwana kondoo, mwana wa Mungu Yesu Kristo. Kwa nini? Nitazame hapo usoni nikwambie kitu. Naomba uelewe. Ni vizuri tuwe tunawaza kwa kina, unaelewa. Ilimgharimu Yesu sana. Sio kitu rahisi mtu anateswa kwa ajili ya mtu mwingine. Na kama Yesu asinge, Mungu Baba asingeona inafaa, asingeona ndani yako kuna vitu vitakavyomnufaisha, vitakavyotumika kujenga ufalme na kuupanua, asingekubali kulipa gharama kubwa kiasi hicho. Kwa ajili ya nini? Mtu mmoja alipogundua shamba fulani lina dhahabu, alikubali auze kila alichokuwa nacho akanunue lile shamba, kwa sababu alifahamu vitu vilivyopo humo ndani ya hilo shamba. Sema amina. Bwana na asifiwe sana. Kama Mungu angeona, unajua Mungu ni mzuri. Mungu alituumba, na alipomuumba mwanadamu, Mungu akawekeza vitu vyake mule ndani. Kitu cha kwanza cha thamani sana Mungu alichokiweka ndani yako na ndani yangu baada ya kutuumba, aliweka pumzi. Hauikuti popote, Pumzi. Na kiukweli ni kwamba Mungu alitugawia ya kwake. Oh my God. Sema amina. Sema amina. Mtu mmoja aseme amen. Kwa sababu Mungu akasema huyu nimemuumba kwa mfano wangu, kwa sura yangu huyu. Kwa Mungu akaamua akatugawia pumzi yake, ikaingia ndani yetu sisi. Lile lisanamu liudongo lile, yani Mungu wa ajabu, pumzi yake ilipoingia tu, yule mtu akawa nafsi hai. Sasa angalia hapa. Kwa hiyo ndani yako kuna vitu vya thamani vya Mungu. Cha kwanza ni pumzi ya Mungu iko ndani yako. Bwana asifiwe. Sema amina. Mungu fundi jamani. Kitu kingine cha thamani sana ndani yako ni roho. Kitu kinaitwa roho. Na Mungu aliweka roho kwa makusudi ili aweze kuwasiliana na wewe na mimi. Roho ni kifaa kinachoniwezesha mimi kuwasiliana na Mungu, kwa sababu na yeye ni roho, akaamua ndani yangu na ndani yako aweke nini? Roho, ili kuwe na connection. Mungu hakutaka tuwe mbali naye. Unanielewa vizuri eh? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Akaweka roho. Huikuti popote, hainunuliwi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Amina, watu wa Mungu. Ukiacha vitu vingi ambavyo Mungu aliweka ndani ya mwanadamu, sasa baada ya anguko Mungu akasema hapana, siwezi nikamkatia tamaa. Siwezi nikamkatia tamaa kwa sababu ndani yake ana vitu vyangu. Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie huko ndani kuna vitu vya Mungu wewe. Haja kuelewa, mtikise tikise, mwambie huko ndani kuna vitu vya Mungu. Bwana asifiwe sana. Watu wanaweza wakakuangalia nje huku wakakukadiria, sio kama wananielewa vizuri, wakakuona kwa status yako, kwa sababu huna hela, kwa sababu huna maisha kama watu wengine, kwa sababu umechoka choka, ukipaka mafuta hayakolei. Watu wanaweza kukukadiria, lakini kama Kristo Yesu yuko ndani yako, huko ndani huko umebeba vitu vya Mungu wewe. Sema amina kama unanielewa. Sema amina. Hajaelewa jirani yako, mtikise, mwambie umebeba vitu vya Mungu. Sema amina. Bwana asifiwe. Na uzuri vile Mungu anakuona, sivyo vile wazazi wako, sivyo vile majirani zako, sivyo vile washirika wenzako wanavyokuona. Sema amina. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa ukibeba vitu vya Mungu unatakiwa uvitunze. Mwangalie usoni huyo, mwambie tunza wewe hivi vitu vya Mungu. Tunza. Unajua unatakiwa kuwa kama mtu aliyevaa nguo nyeupe. Hakaikai kila mahali. Unanielewa? Sema amina. Epuka sana kuvaa manguo ambayo hayaonyeshi uchafu. Mwambie jirani yako usivae manguo ambayo hayaonyeshi uchafu. Kuna manguo mengine hayaonyeshi, ukikalia oili alionyeshi, kalia majivu alionyeshi, kalia masizi alionyeshi. We umebeba vitu vya Mungu wewe. Sema amina. Kuna kitu Roho Mungu ananisisitiza nikwambie, narudia, wewe umebeba vitu vya Mungu wewe. Sasa vitunze.
Mtihani ulionao, mtihani ulionao mwanangu, ulionao mtihani ni kuvitunza. Vitunze hivyo vitu vya Mungu, vitunze. Kuvitunza vitu vya Mungu sio kazi rahisi. Samsoni alikuwa amebeba vitu vya kimungu na akapewa maelekezo. You don't eat this, you don't drink this. Akapewa maelekezo. Don't walk this way, walk this way. Akapewa maelekezo. Na waliobeba vitu vya Mungu wanawindwa. Sema amina. Amina. Sasa unakuwa kama mtu aliyevaa nguo nyeupe, hakai kila mahali. Yaani ana hakika fika mahali ananyoosha kidole, unaelewa? Anafanya kwanza hivi chwapu. Anaangalia hivi. Akigundua kuna vumbi, anatafuta kitambaa, anafuta, anafuta. Akishafuta anarudia tena, anashusha kidole chwap, anaangalia. Anaona bado. Anakuja kugundua kwamba inahitaji kitambaa kisafi zaidi, anatafuta. Ha. Mwambie jirani yako, acha mambo hayo. Unakaa kaa tu kila mahali, acha vitu kama hivyo. Umebeba vitu vya kimungu wewe. Sema amen. Bwana na akusaidie kwa jina la Yesu. Amina, watu wa Mungu. Sasa Mungu alichofanya akasema hapana, huyu tunamwachaje huyu mwanadamu? Kwa sababu hata kama amekosea, ameanguka, mbona ana vya kwetu? Amebeba vya kwetu huyu, tunamwachaje achaje? Tunamwachaje achaje? Nisikia kuna hospitali fulani hivi wakikufanyia operation, sio kama kweli mtanisaidia, wakikufunga funga mavyuma fulani hivi, siku ukifa wanakufanyia operation wanachukua vile ni mali zao. Hata kama ulinunuaga, ukifa wakakumbuka una vyuma vyao, wanapasua wanachukua, nasema hiki ni cha kwetu. Mungu akasema haiwezekani, ni mtume nani aende? Huyu ana vya kwetu, huyu amebeba vitu vyetu huyu. Jamani, watu wa Mungu, haikuwa rahisi eti Yesu anakuja mwanaume. Watu wa Mungu, wewe hapa tukikufinya tu hapa unatukasirikia. Hem, mjaribishe wewe, mfinye tu. Acheni utani. Yesu kateseka, watu wa Mungu nyinyi. Kwa nini anateseka? Anateseka kwa sababu kuna mtu ana vitu vya mbinguni ameshakengeuka. Sasa anabidi Yesu ateseke amrudishe. Wokovu huu sio kitu kidogo, watu wa Mungu. Kiligharimu uhai wa Yesu. Mbona muitiki? Sema amina. Sasa Yesu akapigwa kabisa. Inauma, na majamaa yalikuwa hayana huruma, yakamsurubisha kweli kweli. Piga msumari. Acheni hizi tunaona kwenye sinema. Yaani ile ilikuwa live. Yesu alipigiliwa misumari kabisa mpa. Alivuliwa nguo. Hizi si yule anaigiza, hawezi kujionyesha pale aibu. Yesu alivuliwa nguo. Alafu eti anasema Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Ila kuna wakati kama mwanadamu alikata tamaa, alipoona mambo yamekuwa magumu akasema Baba ikiwezekana. Hey, yani pale tulikuwa tumekwisha ndugu zanguni, pale tulikuwa tumekwisha. No. Tulikuwa tumekwisha. Maana yani unajua alikuwa mwanadamu 100%.
Mbona mniitikii? Akasema ikiwezekana kiniepuke. Yaani pale ilikuwa ni sawa na kusema wabaki Baba Mungu kwa mateso wabakiage hivyo hivyo tu, wabakie huko huko. Alafu Mungu hakuwa na shida, kwa sababu mbinguni walioko tu mbinguni wanamtosha. Hivi nyinyi mnaelewa mwelewi? Msifikiri kama yani Mungu alikuwa amepungukiwa. Yani amepungukiwa afu ndo aje eti aongezee sisi ili akae kwenye mzani. Hakuna. Walioko kule yani maserafi, wale makerubi, wale wenye uhai wanne, wale malaika wale wanatosha. Ila kwa nini mimi? Kwa nini wewe? Wale hawana hiki ambacho Mungu alikiweka ndani yetu. Yaani sisi tuna vitu vya Mungu ndani bwana. Sema amina. Yaani hata kama haujui, it is a book. It is a book. Hata kama hujui hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama hujui, una vitu. Kama umeokoka, Yesu yuko ndani yako. Wewe uko ndani, kuna vitu vya Mungu uko ndani. Hivyo vilisababisha aende apigwe. Ukiona mwanaume analia, ndugu zangu, sio jambo rahisi. Yesu alilia. Alilia wakati msumari unaingia, alilia. Lakini anasema hapana, sikati tamaa. Kuna mtu nimetumwa nimrudishe nyumbani, ametoroka. Ametumwa na baba. Baba amwambia nenda kaniletee ndugu zako, wametoroka, ndugu zako wamenitoroka, kaniletee ndugu zako, hakikisha ndugu zako wanarudi nyumbani, nenda. Ndio sasa tupo hapa tunaimba haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba. Sisi sio watu wa kawaida. Angalia hapa nikwambie, nataka uelewe. Mgonga hapo, fanya wewe akili funguka wewe. Funguka wewe. Angalia hapa. Wewe sio wa kawaida. Mtu tu akiwa na pepo anakuwa sio wa kawaida. Pepo. Hivi unaelewa wewe? Kuna watu huwa wana pepo ndugu zanguni. Hata mngekuja 20 akifanya hivi wote mtaanguka chini. Pepo lina uwezo wa kumfanya mtu akawa sio wa kawaida. Na ni roho chafu. Sembuse wewe una Mungu ndani. Wewe sio wa kawaida wewe. Mimi ndio maana huwa nashangaa, naogopa sana mlokole anayeamini kulogwa. Mimi huwa namshangaa sana. Namshangaa kwa sababu mimi mwenzenu nimeishi Sumbawanga miaka 19. Sijawahi ogopa mchawi. Nimeenda Sumbawanga wakati kuna giza. Mnaelewa giza nyie? Kule kuna radi. Watu wanapigwa, wananunua radi. Inapigwa radi. Radi za 1000 zipo, za 2000 zipo. Mtu anashonwa radi. Kweli Mungu shahidi. Sijawahi kukuta hata nywele zimenyonyolewa. Na kushangaa sana kwa sababu vinavyoishi ndani yako, samani Mungu kutumia lugha hii, vinavyoishi ndani yako ni vikubwa sana kuliko hata huyo mchawi. Ilitakiwa mchawi akikuangalia wewe akwambie shikamo. Hata kama ni mzee usifikie amekosea, mwambie marahaba, ujambo, kwa sababu hakuamkii wewe, anamwamkia aliyeko ndani yako.
Hivyo unajua sisi tukilala Mungu wetu anatufanyia nini usiku? Unaelewa hilo? Hivi unaelewa wewe? Ha. Kama ni mimi si ningempenda huyo Mungu. Kwa sababu mimi nikiwa nimelala usingizi, kuna shughuli zinafanyika ndugu zanguni. Kuna watu wanafyekwa masikio, we huwaoni. Kuna watu wanatimuliwa, we huwaoni. We, hey. Acha utani ndugu zanguni. Ukitaka kuelewa haya mambo, ukafuate wachawi waulize, watakusimulia. Wachawi ndio wana story, yani watakwambia la, cheza na wote, usicheze na malokole. Kwa sababu mlokole halogwi. Hakuna mchawi duniani anaweza kumloga mlokole. Umebeba vitu vya thamani ndani yako. Umembeba Mungu mzima mzima wewe. Sema amina. Hivi huoni ni ajabu eti Mungu aliyeumba dunia anaishi ndani yako? Yaani Mungu aliyeumba dunia. Dunia hii yenyewe ukiangalia mbinguni hata nguzo huoni. Sio kwa nini naongea, nitakiwa nianze kuhubiri neno hapo sasa hivi. Huyu Mungu ameumba hii dunia haina hata nguzo, eti anaishi ndani yako. Wewe huwezi kujishtukia. Unataka unatembea karibu unajishtukia unasema ah, hivi mimi unajishtukia kwa sababu Mungu anaishi ndani yako, sio mimi. Neno limesema, amesemaje? Tazama nasimama wapi? Nabisha hodi. Mtu akifungua anafanyaje? Anasema nitaingia. Oh my God. Muulize jirani, labda kama una mashaka, kama hajaingia muulize mwenzako ameingia hakuingia. Maana sasa hapo ndio kuna shida hapo. Maana unawezekana hakuingia. Lakini kama ameingia, eti huyu Mungu aliyetengeneza lijua lipo pale. Unajua jua ni dude kubwa sana, likubwa sana limekaa pale. Halidondoki. Huyu tengeneza lile lijua anakaa ndani yako. We! Mwambie jirani yako usinitishe wewe. Mimi nina Mungu. Hivi unaelewa wewe? Nataka utafakari, lazima tuelewe vizuri. Mungu ni sasa angalia Mungu alivyo. Kaumba vitu vinaitwa Tanzanite. Ni madhahabu fulani hivi ambayo yana identity ya taifa la Tanzania. Afu yana hela. Wewe kwa Mungu ni wa thamani kuliko Tanzanite. Kwa nini Mungu hakuzifia Tanzanite, amekufia wewe? Lazima uelewe. Yaani Yesu hakufa kwa ajili ya Tanzanite. Yesu hakufa kwa ajili ya madini gani mengine? Almasi. Yesu hakufa kwa ajili ya nini? Dhahabu na makorokoro mengine mengi ambayo ukiwa nayo tu sasa hivi hapa, upende usipende, hata tembea inabadilika. Yaani ukiwa na dini moja tu, kwanza ukiwa na kilo moja wewe upo mbali sana. Sasa Yesu hakufa kwa ajili ya hayo yote, alikufa kwa ajili ya wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako alikufa kwa ajili ya wewe. Sema amina wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya unayoyapitia yasikudanganye, yasiondoe thamani ya Mungu ndani yako. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Mungu atusamee, watu tunamwazia kwa upumbavu sana. Kwa sababu sisi tunawaza vitu vinyonge sana. Vinyonge sana. Mungu atusamee. Sasa ukijua hivyo, shika sana ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho. Wokovu na vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani yako ni vya thamani sana. Hakuna mtu anavijua. Kuna wengine hapa muda ukifika ndio mtafahamu kuna mambo yatalipuka huko ndani yenu mpaka sisi wenyewe mimi mwenyewe mchungaji wako nitashangaa sana. Hey, kumbe huyu ni mtumishi mkubwa. Mimi sijawahi kujua, miaka yote nimekaa naye sikuwahi kujua kama ni mtumishi mkubwa. Mimi mama yangu yule pale angekuwa anajua mimi nitakuja kuwa mchungaji, yamkini angeniombea sana. Yaani yale maombi angekuwa anaomba sana. Bwana akuwezeshe kwa jina la Yesu. Tunza sana hicho kitu. Mshike mkono jirani yako, mwambie umebeba vitu vya Mungu. Mwambie vitunze.
Wangapi mnanielewa? Sema amina. Vitunze vitu vya Mungu. Mungu akusaidie. Vitunze. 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 Nitazame hapo usoni. Hivi unafikiri shetani akikuletea vishawishi unafikiri anakutafuta wewe? Uwe na akili, usio kafiwe ni wa muhimu sana. Mwambie jirani yako usifikiri ni wa muhimu sana. Wewe sio wa muhimu kwa shetani. Unafikiri shetani akikuletea vishawishi anakutafuta wewe? Wewe una umuhimu gani kwa shetani? Shetani anatafuta vilivyomo ndani yako. Hivyo ndivyo anavitafuta hivyo. Mnanielewa vizuri? Kwani Delila si alijifanya anampenda Samsoni? Sweetheart, my dear, my flower, tell me, why are you hiding? If you love me, you would tell me. Tell me the secret of your energy, please. Akajibembeleza. Li Samsoni, samani Samsoni, nimekutaja vibaya, maana nikija huko usije ukanibeba juu kwa juu. Ukanibeba juu kwa juu. Samsoni akafikiri yeye ni handsome sana. Akafikiri ni handsome bwana. Kumbe Delila alishakaa kikao pembeni, akasema, akamwambia sasa we hela ipo. Wewe nenda. Mnaelewa eh? Shetani sio kwamba sisi anatupenda. Sio kwamba sisi eti ni wa muhimu kwake. Yaani ukiona amekutinga tinga, mara kaleta huyu, mara kaleta huyu, mara katega mtego huu, sio wewe. Kuna kitu ndani anakitafuta. Kwa ndugu yetu Samsoni akafikiri anapendwa. Akajua haya ni mahaba. Mahaba. Hey. Hayo sio mahaba, yale yalikuwa ni mahabuba. Akajikuta kaharibikiwa. Bwana asifiwe. Sijui kwa nini naongea haya, lakini mimi namtii Roho Mtakatifu. Mungu akusaidie. Sema amina. Unanielewa vizuri? Kwani wewe kuelewa siku ile Yuda anaenda eti anambusu Yesu? Unajua kwani ile ilikuwa ni busu lile kweli? Unaelewa maana ya busu? Busu maana yake upendo, kujali, kuheshimu, ndio maana ya busu. Yaani kwamba unamjali mtu. Lakini Yuda alienda akafanya kama. Sasa Yesu anajua paka aina ya mabusu. Akasema, hii sio lenyewe hili. Hii sio lenyewe. Kwa sababu hapa hakuna mtu aliyewahi kumuona shetani. Shetani anakuja ndani ya mtu. Unafia atakuja mwenyewe hivi shetani. Hakuna mtu aliyewahi kumuona shetani. Ila shetani ataingia kwenye kifungashio, atakuja ndani ya kifungashio. So mtu yeyote anaweza akabadilishwa akawa kinini? Kifungashio. Hata kuna sehemu Petro alikuwa kifungashio. Yesu akasema rudi nyuma yangu shetani. Rudi nyuma yangu shetani. Uyawazi yaliyo ya Mungu wewe. Rudi nyuma yangu shetani. Jamaa liliingia. Sasa kama shetani aliingia kwa Petro, alikuwa anashinda na Yesu. Sembuse sisi tunashinda tunauza mitumba, tunashinda tunauza nyanya sisi na maandazi. Unatakiwa kuwa makini. Ndio maana unatakiwa kuja ibadani. Ndio maana unatakiwa umtafute Mungu. Ndio maana unatakiwa fundisho. Sema amina. Watu wa Magomeni sema amen. Sema amina. Kwa hiyo Yesu alielewa busu lile. Akasema Yuda, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Mimi ningekuwa sio Yesu, nilikuwa najua hata waliokuwa wamekaa pale walikuwa wanasema leo Yuda nini kimemtokea? Ndio amempenda Yesu kiasi hiki. Usifikiri unapendwa. Kuna vitu ndani vinatafutwa. Mbona uniitikii? Kwani unafikiri mimi nimewahi kuvua samaki kwa ndoano? Unafikiri anayevua samaki anatupia ndoano kavukavu? Anaenda dukani ananunua nyama, anaweka.
Kwa samaki akiangalia anaona steak, steak, steak. We, he. Hapana. Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Vitunze vya Mungu ndani yako. Mwambie jirani yako, tunza vya Mungu. Akichelewa vitunze. Akiwahi atukuzwe Bwana. Amina, watu wa Mungu. Okay. Hayo yalikuwa ni maneno ya Bwana. Unajua mchungaji ni nabii. Kwa hapo nilikuwa naongea kinabii sasa. Nimemaliza. Nije nifundishe fundisho kwa ufupi, nikuache uende nyumbani. Katika kulijua kusudi na kulitimiza, tuna mambo makubwa mawili. Mungu ametuweka sisi kwenye makusudi mawili tu makuu. Kusudi la kwanza, kumwabudu. Kumwabudu. Mungu anapenda ibada. Mungu anataka aabudiwe. Kusudi la pili, kumtumikia. Mambo mawili. Kwa nilikwambia kwenye kumtumikia kuna mambo, kuna sekta mbalimbali kwenye kumtumikia. Kuna vipengele mbalimbali kwenye kumtumikia. Kuna michepuo mingi kwenye kumtumikia. Lakini katika kumwabudu hakuna michepuo. Mungu anataka wote tunapoabudu tumwabudu katika vigezo alivyoviweka yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika kitabu naomba slide. Katika kitabu cha Yohana tunaambiwa mambo kadhaa. Kwa sababu Mungu ananitaka mimi nimwabudu, nimfanyie ibada. Angalia hapa. Nimesoma kitabu cha Kutoka sura ya 4, sura ya 5, sura ya 8, sura ya 9. Mungu anamwambia Farao kupitia Musa, waachie watu wangu waende wakaniabudu. Umenielewa eh? Na Mungu anamwambia Farao, usipofanya hivyo nitafanya nini? Nitaachia mapigo juu yako. Kwa nini Mungu anampiga Farao kwa yale mapigo 10? Umesoma vizuri Biblia? Ni kwa sababu Farao alikataa kuwaachia wana wa nani? Wa Israeli. Alikataa Farao. Mmenielewa vizuri eh? Naomba mwe mnaitika. Lakini agizo la awali kabisa, ukiangalia sura ya 4, ukiangalia sura ya 5, ukaangalia sura ya 8, ya 9, Mungu anamwambia Farao, anamwambia Musa, nenda kamwambie Farao awaachie watu wangu waende wakafanyaje? Wakaniabudu. Kuna mahali pengine anasema waende wakanitumikie. Kwa Farao, kwa sababu alikataa, kwa sababu Mungu anataka ibada, ilibidi Mungu aachie mapigo pale Misri. Chawa zikaanguka, mnazikumbuka eh? Mnaelewa vizuri eh? Maji yakabadilika kuwa damu, nchi ikajaa vyura, nchi ikajaa nzi. Hayo yote hayo Mungu aliyaleta kwa sababu Farao alikuwa anawazuia watu kwenda kwenye ibada.
Mungu anataka watu wamwabudu. Farao amefanya moyo wake kuwa mgumu. Pigo la mwisho, Mungu anasema na Farao akasema, basi ninaua wazaliwa wa kwanza. Hayo yote ni kwa sababu Mungu alikuwa amewataka Israeli waende wakamfanyie nini? Ibada. Mungu anataka ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa haraka haraka, angalia hiyo slide hapo. Ameelekeza Mungu tunaabudu vipi. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Narudia tu ili uelewe. Akasema, nanyi mnaabudu msichokijua. Bwana Yesu asifiwe sana. La kwanza, Mungu anataka wote wanaomwabudu yeye wawe ni watu wanaomjua. Yesu anamwambia yule mwanamke, nyinyi mnaabudu msicho nini? Msichokijua. Ili ibada yako kwa Mungu iwe na maana, ili ibada yako imguse Mungu. Sema amina. Kwa sababu ibada ya kwako na ibada ya kwangu lazima ifanyaje? Imguse Mungu, imfikie Mungu. Ili imguse Mungu lazima uwe unamjua Mungu. Nimesema changamoto kubwa tulionayo ni kwamba waamini wengi makanisani leo tunafanana na yule mwanamke. Wengi tunamwabudu Mungu tusiyemjua. Wengi hatumjui Mungu bado. Hatumjui Mungu bado. Nilisema tungemjua Mungu, tungejua anataka nini, tungejua hataki nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, watu wa Mungu. Tungemjua Mungu, maisha yetu yangebadilika, mwenendo ungebadilika, tabia zingebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusingekuwa hivi tulivyo. Tungemjua Mungu, tusingekuwa na kinyongo juu ya watu fulani, tusingekuwa na hasira juu ya watu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina na kuombea kwa jina la Yesu, mjue Mungu. Sema amina. Bwana asifiwe. Hizo amina bado ni ndogo sana. Mungu atusaidie. Nyinyi mnaabudu msichokijua. Usiabudu kama mtu asiyemjua Mungu. Usiishi kama mtu asiyemjua Mungu. Usihusiane na watu kama mtu asiyemjua Mungu. Usiwatendee watu vitu kama mtu asiyemjua Mungu. Usishindane na watu kama mtu asiyemjua Mungu. Mtu anayemjua Mungu amepewa maelekezo, ameambiwa ushinde, usishindwe na ubaya. Ubaya upo tu. Huwa nawaambieni, nitazameni usoni. Watu wa Mungu, tazameni hapo usoni. Aina ya watu waliotuzunguka, kwa sababu ya anguko, tunazungukwa na aina ya watu ambao wana ujuzi wa kututenda ubaya kuliko wema. Umenielewa vizuri eh? Sijui kama unanielewa vizuri eh? Yani wana ujuzi wa kututenda ubaya. Na tunazungukwa na watu ambao ubaya upo karibu sana kuliko wema. Yaani kinachoibuka cha kwanza kwao ni ubaya. Wema ni wa kutafutiza. Yaani wema ni mpaka hapa nipange masomo, nipange mistari, nicharuke mtoto wa watu mpaka mbavu ziteguke. Ndio mtu anaelewa kwamba kumbe natakiwa ni ushinde ubaya. Ushinde ubaya. Katika watu 10, nataka nikwambie saba katika 10 watakufanyia mabaya tu. Kwani Yesu alikuwa na maana gani aliposema duniani mnayo dhiki? Unaelewa maana ya dhiki? Wewe unafikiri dhiki ni kukamatwa na kupelekwa magerezani? No.
Dhiki ni pamoja na watu kutega miiba kwenye njia unayoipita. Mnanielewa vizuri? Usiishi kama mtu asiyemjua Mungu. Ishi na watu kama mtu anayemjua Mungu. Unanielewa vizuri? Ishi na mme wako kama mwanamke anayemjua Mungu. Ishi na mke wako kama mwanaume anayemjua nani? Anayemjua Mungu. Ishi na jamii inayokuzunguka kama mtu anayemjua Mungu. Bwana asifiwe. Sema amina. Salimia watu. Jamani, habari yenu? Mmeshindaje jamani? Lazimisha, hata kama hawajazoea watu wa Dar es Salaam hapo bize. Lazimisha watu, salimia watu. Bwana asifiwe sana. Nyinyi mliobarikiwa magari, msitufungie vioo. Shusha vioo tukuone. Alafu simamisha gari lako tusalimie. Jamani majirani, vipi hapo? Mpo salama? Tusalimie. Huyu Mungu huyu ndiye anayewaangazia ili jua wema na wabaya. Ndio Mungu tunayemwabudu sisi. Yaani yeye ni mwema kwa wabaya na kwa wazuri. Yaani Mungu wa ajabu. Jamaa limetoka kuua mtu lakini bado Mungu analipa oksijeni. Linavuta. Ile limetoka kuua mtu jana tu. Na anavuta oksijeni vizuri tu. Salimia watu. Watu wamuone Mungu ndani yako. Yaani ukipita hivi unazalisha kama mjadala, unasema kaka kweli. Huyu baba mlokole kweli. Jamani. Yaani hawezi kupita bila kusalimia. Heshimu watu. Bwana asifiwe sana. Amina. Pointi yangu ni kwamba usiishi kama mtu asiyemjua nani? Asiyemjua Mungu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaomjua Mungu hatunaga mare maasira. Yaani wewe unaishi na majirani, ukilipuka ndugu yangu, ukilipuka mlokole wa Magomeni, yani umelipuka. Wanatakiwa waende fire, wachukue lile boza la maji wakumwagie, ndio unashuka. Yaani wanakutuliza hivyo, una vibrate kama simu ya Philips. Yaani una vibrate. Ha. Ha. Tumetoka kuzika sisi Masaini juzi pale. Ilikuwa shughuli. Wamama waliambiwa msiage. Nikasema kumbe wamama wa Kimasai ni hatari. Ile kitu ikipanda ile mori ile. Nikasikia tu chini. Wamama wamekuwa wakali. Sasa hii ni hatari. Ila bahati nzuri hawakuwa wameokoka, si ndio bwana? Tulifanya utafiti, maana tukaanza kuulizia hivi kumbe hii kitu inabakigi hata mtu akiokoka. Baadaye tukasema asante Yesu, kumbe bado hawajamjua Yesu. Ishi kama mtu anayemjua Mungu. Sema amina. Sema amina. Nani ananielewa? Ishi kama mtu anayemjua Mungu. Sema amina. Ishi kama watu wanaomjua Mungu. Jambo la pili anasema saa inakuja, saa ipo. Nimesoma pale mbele, anasema saa ina nini? Saa ipo, saa inakuja, waabuduo halisi. Nilipenda sana hilo. Jambo la pili, Mungu anataka tusiabudu, moja, tusimwabudu kama watu wasiomjua, lakini mbili, anataka tumwabudu katika uhalisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu kwa lugha rahisi, Mungu hataki unafiki. Mungu hataki unafiki. Yaani unafiki maana yake ni kwamba, yaani huku nje unasema haleluya Bwana, Haleluya Bwana. Yaani unaomba mpaka mchungaji anasema naomba tutulie tumsikilize Roho Mtakatifu. Bwana anataka kusema na kanisa. Lakini kule ndani ye. Yaani huko kuna makorokoro. Ndio maana Yesu akasema, ole wenu nyinyi Mafarisayo wanafiki nyie, mnaosha vikombe kwa nje, wakati kule ndani ni vichafu. Tena kuna sehemu akasema mnafanana na makaburi yaliyopakwa rangi, wakati ndani yana mifupa. Mungu anataka uhalisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Na kuna sehemu akasema watu hawa wananiabudu, wananiheshimu kwa vinywa vyao. Unaelewa eh? Alafu akasema lakini mioyo yao ipo mbali. Na kuna sehemu Yesu akakasirika akasema ya nini kuniita Bwana Bwana wakati hamyatendi? Kwa anasema wamwabuduo nini? Halisi. Mungu anataka watu wanaomwabudu yeye katika nini? Uhalisi. Nilikwambia jana maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mungu anajali sana hali ulionayo unapoenda mbele zake, una hali gani? Unapoinua mikono yako kule ndani una hali gani? Sema amina. Sijasikia, sema amina. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu hajali tu kuingia ibadani, hajali tu kubeba sadaka, hajali tu kumuimbia, lakini Mungu anajali sana huyu mwanangu ana hali gani kule ndani, ana hali gani kule ndani. Je, yuko sawa kule ndani? Hilo ndilo jambo la muhimu sana kwa Mungu. Muulize tena jirani yako, umekuja mbele za Mungu una hali gani wewe? Mungu atusaidie. Sema amina. Sisikia amina zenu, sema amina. Bwana asifiwe sana. Hali yako ya ndani ndiyo inaonyesha wewe ni mwabudu halisi. Wewe ni mwabudu nini? Halisi. Kule kwenye mtima, sawa? Wagogo wanasema kule kwenye numbula. Unanielewa vizuri eh? Sijui nyinyi kikwenu mnasemaje? Eh? Numbula hivyo hivyo. Mmenielewa vizuri eh? Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako acha kufekisha. Unajua maisha ya kufekisha yanaumia sana. Yanaumiza kwa sababu ukiwa unafekisha, mimi Mungu atakuwa anakulengesha. Tunashangaa ananipa ujumbe. Kila nikiibuka naibuka na wewe tu. Chwa! Kamoyo kana kongoroka, unakosa amani, unakosa lawe. Baadaye unajitiatia moyo, nikiibuka Bwana amenipa tena nyundo. Chwa! Sasa maisha yana raha gani hayo? Mwambie acha kufekisha wewe, kuwa halisi. Nyooka. Yesu asifiwe sana. Nyooka kama rura, nyooka. Acha kona kona hivi, unatembea kama nyoka, nyooka kama roketi, nyooka. Mwambie jirani yako, mwangalie, mwambie nyooka wewe, nyooka wewe. Acha feki feki. Mungu anataka halisi. Acha ufeki. Usijitie moyo, mbona bado unanena kwa lugha? Kunena kwa lugha sio issue. Hivi mnaangalia hapa, kunena kwa lugha ndio maana inaitwa kunena kwa nini? Lugha. Ile ni lugha ya roho ambayo unaweza kujifunza kwa kukariri. Ukishakaa katikati yetu hapa, si utatusikia tunasema rababa rababa shika rababa pota rababa rababa. Ukishakaa miezi miwili nao utaanza rababa rababa poraba. Mimi niliwasimulia geni, mimi niliwasimulia hivi miaka hiyo ninasali kwenye makanisa ya kina mama, nilikuwa bado sijaokoka.
Ila nilikuwa nasali kwenye kanisa la wazazi. Si niliwahi kuambia? Niliwaambia kwamba mimi nilianza kunena kwa lugha kabla sijajazwa Roho Mtakatifu. Si niwaambieni? Kwa sababu mchungaji amekuja pale akasema chipukizi leo tunawaombea Roho Mtakatifu. Mchungaji wetu alikuwa anaitwa Mzee Lutaiwa. Muhaya wa watu ule baba. Kwa darasa la chipukizi tukaingizwa mule. Sisi wenzenu tulijazwa Roho Mtakatifu yule. Si toleo la ngapi lile. Lakini yule wa kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Wewe ulikuwepo sio kama miaka ulikuwepo. Wewe asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Wewe ulijazwa roho gani? Muulize jirani yako, wewe ulijazwa roho gani wewe? Ah, tumuelewelewe. Huyo roho ulijazwa roho gani wewe? Ah, kwa sisi tulijazwa asante Yesu. Ah, baba watu wakakazana asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ola. Asante Yesu, asante. Hatujai. Nikamwona mchungaji anavuja jasho. Maana tulikuwa tunaombewa kwenye sebule ya mchungaji msaidizi. Kaona baba watu wanavuja jasho. Unajua Mungu mimi nafikiri ameniumba nina huruma. Nilipomtazama nikamwonea huruma. Baba mbona anateseka? Mbona mimi nimekulia humu? Nawaambieni ukweli, yani live. Nikasema ngoja nimsaidie. Nikaanza raba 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 rita para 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 tita ti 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 nikaanza hizo. Sasa yani Mungu naye anisamee bure mbinguni. Unajua yani kwa kweli yule baba angeendelea muda, kwa sababu nilikuta humu tayari humu nimechoka humu. Maana sijazoea hivyo vitu. Ndio mara yangu ya kwanza. Mdomo uje kwenda haraka haraka hivyo. Sasa nimeulazimisha humu mataya akachoka, ulimi ukaanza kuwa mzito. Mungu Bwana ni Mungu tu. Yule baba akamaliza ibada mapema. Ah, nikasema aisee afadhali. Kwa aliporudi ibadani mchungaji wetu yule jamani anatoa ushuhuda, anasema leo vijana chipukizi wamejaa. Du. Mimi nikasema moyoni, nikasema mchungaji angejua nimemwonea huruma tu, nilikuwa namsaidia. Kwa hiyo nisikilize mtu wa Mungu, acha kufekisha. Siku zetu ni chache sana. Niwaambie ni ukweli. Acha kufekisha. Tujifunze kwa Isaac kijana wetu tulienda kumzika Jumatatu. Ijumaa kama hii alikuwepo ibadani. Yaani wakati nahubiri somo nilihubiri Ijumaa alikuwepo naye umumu, akaimbisha, akaabudisha, lakini Jumamosi akafa. Acha kufikisha. Mungu anataka wamwabuduo nini? Halisi. Namuomba Mungu akuwezeshe. Sema amina. Na ili umwabudu Mungu katika halisi inategemea hali yako ya ndani. Unaenda kwa Mungu una hali gani? Wewe ni msafi? Una usafi? Kwa sababu Mungu anafurahia unapoenda kufanya ibada, unapoingia hivi anasikia manukato. Sio kama unanielewa vizuri, anasikia marashi. Anaulizia nani huyo jamaa? Nani huyo? Nani huyo? Maana kuna harufu nzuri inanijia. Na kuombea ndio uwe wewe sasa kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Mungu atusaidie. Unanielewa vizuri eh? Nafikiri naomba niwaambie ni kibibilia. Kuna watu wanasema mchungaji, hicho unachoongea sio, it is not a biblical. Come. Angalia hapa. Maandiko yanasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu. Sisi ni sadaka. Na sadaka inayosema pale ni sadaka kwenye nini? Ya kuteketeza. Maana yake inachukuliwa, inawekwa wapi? Madhabahuni. Inawekwa kwenye nini? Kwenye nini? Madhabahu, alafu inateketezwa.
Ikiteketezwa inaiva, inapeleka wapi? Moshi. Ile harufu ile, Mungu akinusa hivi, anajisikia uwepo. Unaelewa vizuri eh? Kwa sababu wewe na mimi ni sadaka. Tunakuwa sadaka nzuri sana mbele za Mungu tunapomwabudu katika halisi. Oh my God, sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina katika jina la Yesu. Kila pando lisilo la Baba kwenye moyo wako, kwenye maisha yako, likang'olewe katika jina la Yesu aliye hai. Natamani hivyo, yani unapotaka kumwabudu tu, yani Mungu anaanza kusikia harufu, anasema mm, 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 mm. Mm. Sasa isiwe kinyume chake. Yaani Mungu anasema
Hebu mkatisheni haraka huyo atoke hapa.
Oh my God. Mnisamee watu wa Mungu. Nataka ni Mungu anisaidie nikufundishe katika hali ya rahisi sana unielewe. Sijui kama imekutokea nyumbani kwako kuna mtu aliwahi kukutembelea. Na nakuombea rehema kwa Mungu, Mungu akusamee. Maana inawezekana ulimnyanyapaa. Alipotoka aliacha harufu nzito humo ndani. Yaani aliacha harufu nzito mpaka ukabidi utafute perfume. Ulipulizia perfume zako haitoki. Ukatafuta air fresher. Mmenielewa ninachosema? Mbona mniitikii nyinyi watu wa Mungu? Na kuombea kwa jina la Yesu. Usiwe hivyo. Maana sasa ukitokelezea mbele za Mungu, Mungu anaanza kupiga chafya. Haifai. Pia, pia. Kila ukitokezea Mungu anapiga chafya, anapiga chafya. Kuwa halisi. Moja, mjue Mungu. Usimwabudu Mungu kama mtu ambaye hamjui Mungu. Usiishi kama mtu ambaye hamjui Mungu. Wewe ni mume kweli, ni mume kweli, lakini uwe mume ambaye anamjua Mungu. Ishi kama mwanaume anayemjua Mungu. Ishi kama mwanamke anayemjua Mungu. Binti yangu, ishi kama binti anayemjua Mungu. Sema amina. Sema amina mwanangu. Haleluya. Unanielewa? Nikutie moyo mwanangu. Jumapili niliwahubiria kwa habari ya msalaba, beba msalaba. Lakini ukweli ni kwamba sio misalaba yote inadumu. Semeni basi amina. Mungu alivyo ajabu huwa anabadilisha, kwa sababu anayetupa misalaba ni yeye, huwa anaibadilisha badilisha. Mungu ni mtaalamu, atakubadilishia. Na mimi nitasimama hapa nitasema ni nani anayemtoa? Anatolewa nani hapo? Nitasema hivyo, lakini kama haijatokea, kuwa halisi. Sema amina. Ishi kama binti anayemjua Mungu. Ishi kama binti anayemjua Mungu. Sema amina. Siku ile mwanangu ukiolewa, uwe na ujasiri wa kuimba kale kawimbo, fungua tuone yaliyomo ndani yake. Una ujasiri. Mbona mwitiki? Semeni amina. Kuwa halisi. Jambo la tatu tunaambiwa kwenye hiyo mstari. Anasemaje? Anasema jambo la tatu, anataka tumwabudu Katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tumesoma pale? Tumwabudu katika roho na kweli. Hilo ni jambo la tatu. Roho inayosemwa pale ni ara ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia hapa, nikupe tafsiri chache za ibada. Tafsiri chache. Tusome ya kwanza wote kwa sauti. 2, 3. Tusome, rudisha ubao. Tusome kwa sauti pale juu. Moja inasemaje? Tafsiri chache za ibada. Moja, tafsiri ya ibada ni kuelekeza. Naomba hapa uelewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji njoo hapa. Njoo hapa. Samani. Mzee Kipuyo, simama pale. Hapo hapo. Tusogee huku ili wakuone. Usikae mbali sana sisi. Hapo hapo, simama hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mwingine asimame huku. Simama hapo. Mie wewe. Mbona muinuki? Deus yuko wapi? Njoo hapa. Simama hapa. Simama hapa hapa. Au njoo huku kabisa. Njoo huku. Sasa angalia tafsiri ya neno ibada ni kuelekeza moyo kwa Mungu zaidi ya vitu vingine. Sasa huu ndio moyo kwa mfano. Huku ndio kwa Mungu. Huku ndio kwenye vitu vingine. Mnanielewa vizuri eh? Ndio maana Bonge alikuwa anataka zile mic. Maana ikifika kwenye masuala kama haya unatoaje sasa mfano? Bonge alikuwa anataka zile mic. Sasa kazi ya wewe na mimi, kwa sababu watu wa Mungu, moyo sio kitu rahisi, sio kama mnaelewa. Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa wewe na mimi tunatakiwa tupambane kuelekeza moyo kwa nani? Kwa Mungu. Unanielewa vizuri eh? Wakati unaenda hivi na hiyo unakwambia hapana, unataka kugeukia huku, unauelekeza moyo kwa nani? Kwa Mungu. Unanielewa vizuri eh? Umeelewa? Umeelewa? Hebu mshike mwenzako mwambie, hebu ufanya huyo sasa ndio moyo huyo anataka kugeukia kwenye vitu vingine, hebu muelekeze kwa Mungu. Yaani unauelekeza moyo. Sasa hiyo sio kazi rahisi. Moyo ni mbishi, watu wa Mungu. Yaani ukiuelekeza, ukizubaa tu hivyo, unanielewa vizuri eh? Ukizubaa tu dakika moja unashangaa ulishaelekea kwenye vitu vingine. Una shida moyo. Kwa wewe unatakiwa ukali ndoni, mwambie jirani yako kali ndoni. Kwa una kazi ya kuelekeza, unaambia hapana, huko sio kwa Mungu, huko kwenye chuki sio kwenyewe, kwenye wivu sio kwenyewe, huko kwa Mungu ni kwenye upendo. Yaani mnapigana mieleka. Ndiyo maana ya ibada. Kwa ibada ni kuelekeza moyo kwa Mungu zaidi, na ni zoezi la kila siku. Sema amina. Sema amina. Nataka nimsikie mtu mmoja anasema amen. Kwa unauelekeza huo moyo wako. Na kila mmoja hapa anaujua moyo wake, lakini nakutia moyo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Uelekeze moyo wako kwa Mungu zaidi. Utakwambia angalia kile, utakwambia angalia kile, utakwambia angalia kile, unamwambia hapana, geuka, geuka kwa Mungu. Wewe unauelekeza moyo wako kwa Mungu zaidi. Sema amina. Ndio maana Paulo anasema sijafika bado. Paulo anasema sijafika bado. Kwa lugha nyingine Paulo anasema na mimi naendelea, na uelekeza, na uelekeza, na ugeuza, na ugeuza. Nataka umwelekee huyo Mungu. Sema amina. Sasa kuna watu mioyo yao imekaa upande. Yaani bado upo kanisani, alafu moyo upo upande. Mwangalie jirani yako. Yaani moyo unaona huku na huku. Yaani ukitaka kuona huku unaona, ukitaka kuona huku unaona. Ha! Moyo huo. Moyo upo namna hii, unaona kote kote. Moyo wa mtu wa Mungu hautaki kuona kote kote. Unatakiwa uone eneo moja. Sema amina. Sema amina. Mwangalie jirani yako, mwambie mbona unitia mashaka wewe? Moyo wako umekaaje? Umekaa upande nini? Mungu atuponye kwa jina la Yesu. Natamani Mungu atusaidie watu wa Mungu. Sema amina kama unanielewa. Kwa unauelekeza. Unauelekeza. Na kuombea. Na kuombea. Na kuombea. Sema amina. Nasikia wimbo ndani yangu. Natembea nuruni mwake Yesu. Natembea nuru. Natembea nuruni mwake Yesu. Natembea, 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 natembea. Sasa ujitahidi Deusi, maana umekaa upande shoti. Huku ni wa vitu vingine huku. Kule ndio tulikuwa tunatolea mfano kwa Mungu. Ujitahidi ukiwa vitu vingine na wewe, na kuombea kwa jina la Yesu. Sawa? Mungu akusaidie. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Mungu awabariki. Tafsiri ya pili, twende ubaoni. Tafsiri ya ibada. Tafsiri ya pili. Kwa hiyo ya kwanza tumeelewa eh? Tumeelewa tafsiri ya kwanza eh? Tafsiri ya pili tusome wote, 2 3. Hiyo nilisema hali ya kumpa Mungu nafasi kubwa moyoni. Nyinyi wangapi mna smartphone? Smartphone ni wataalam sana hao waliotengeneza smartphone. Kwenye storage. Kiswahili nini ni? Kwenye storage. Si mnaelewa storage? Mnaelewa eh? Kwenye mfumo wa kutunza kumbukumbu wa simu, mnaelewa eh? Wanakuainishia video GB kadhaa. Sawa eh? Audio MB kadhaa. Umeelewa eh? Documents wanakuambia. Umeelewa? Sasa kuna mafaili unakuta yana GB nyingi kule ndani kuliko mengine. Naomba nikuulize swali, uwe mkweli. Hivi wewe Mungu anasoma GB ngapi huko ndani? Uwe mkweli, Mungu anasoma GB ngapi? Unajua msitese wachungaji hapa, tunahubiri paka tunapata vichomi. Hemu nikuulize, we Mungu ana GB ngapi huko ndani? Kwa Sababu huwezi ukasema Baba nibariki, nibariki, kabla hajaanza kukubariki anaangalia ana GB ngapi, anajikuta ana GB 30. Lakini kuna majamaa yanasoma GB nyingi huko ndani, zaidi ya GB zake. Ibada tu zinakusumbua. Hivi unanielewa vizuri? Mbona hamniitikii watu wa Mungu? Amina hamna. Tikisa jirani yako kumuuliza Mungu ana GB ngapi huko? Sasa ibada maana yake ni kumpa Mungu nafasi kubwa zaidi, kubwa zaidi kuliko vitu vingine. Mungu anakuwa na nafasi kubwa zaidi. Sasa kuna watu hapa tunatakiwa, kuna mafaili tunatakiwa uyadelete. Nenda kasafishe storage yako. Na hiyo ni kazi yako, sio ya mchungaji. Safisha storage yako. Wewe unatakiwa uwe mkweli, uwe halisi. Angalia ni faili gani linachukua majibi mengi humo ndani. Delete. Na kuna mafaili mengine kuyadelete sio kazi rahisi, yanakugharimu. Unanielewa vizuri? Yanakugharimu. Mtu mmoja alikuwa anateswa na ilizi, ni mshirikina. Yaani yeye haamini kama anaweza kuwa salama bila ilizi. Akahubiriwa, akahubiriwa, akaokoka kwenye mkutano fulani. Alipookoka, ila nyumbani kulikuwa kuna ilizi. Unajua mikutano yameokoka. Nyumbani kuna ilizi. Kwa akawa anaingia kanisani, ana ilizi. Anaingia kanisani, ana ilizi. Sasa nao wachungaji hao wanaotumiwa na Mungu, kila wakihubiri ni kama anamnyooshea wewe. Mchungaji amenijuaje huyu? Shangaa kiamia kule wewe. Mchungaji amenifahamuje? Akawa anapata shida moyoni. Siku moja akasema sasa ngoja nilitupe, limenichosha hili. Akatafuta pori kubwa, akaenda akalichukua, akalirusha chua, akaangalia lilipodondokea. Ti, okay. Kaa huko huko, akaondoka. He, amekaa baada ya muda fulani imani ikatindika. Anahisi kurogwarogwa, kurogwarogwa, akasema Mungu na mbio. Akaenda kwenye ile pori tena, akaenda kwenye, akachukua hapo, akarudipo nyumbani. Gospel ikapigwa, akasikia tena hatia, akasema la nini hili? Akatafuta kichaka kingine, akarusha. Amerusha, anaangalia macho, pa, okay, umedondokea pale. Mambo yalivyokuwa magumu, anasikia bundi So, hey. Akaenda kwenye ile pori, kachukua. Siku moja Mungu alimpa neema, akaamua kuwa halisi. Akasema mwisho leo. Alibeba ile ilizi, alienda kwenye pori, akazunguka kwanza. Ameshika mkono, amefumba macho, akazunguka, amefumba macho, kazunguka, kazunguka, amefumba macho, akaiachia. Alipoiachia akaendelea kuzunguka huko amefumba macho. Alipomaliza hivi hakuona ilipodondokea, ikawa ndio pona pona yake. Wewe una delete mafaili, unaacha kwenye recycle bin. Una delete unaacha kwenye recycle bin. Wewe unajielewa. Teketeza recycle bin. Futa, mnanielewa? Kwa sababu Mungu, ili Mungu atembee ndani yetu. Kuishi na Mungu ni raha. Ili atembee ndani yetu. Mungu ana wivu, anataka ajikute yani yeye kule ndani ndio mbabe. Yani yeye ndio amejaa kule kuliko vitu vingine. Yani akijikuta amejaa kule kuliko vitu vingine, atadhihirika. Atakufanyia vitu vya ajabu ambavyo hata hukutarajia. Unanielewa vizuri? Utafaidi maisha ya wokovu. Mmenielewa watu wa Mungu? Amina hamna? Sema amina. Kwa hiyo kafuta hayo mafaili yanayokuharibia, tupa mbali. Ongeza nafasi ya Mungu. Ongeza nafasi ya Mungu.
Ongeza nafasi ya Mungu. Nasema ongeza nafasi ya Mungu. Ongeza nafasi ya Mungu. Ukiongeza anadhihirika zaidi, sema amina. Ukiongeza anaonekana zaidi, sema amina. Ukiongeza anaonyesha nguvu zake zaidi kwenye maisha yako, sema amina. Ukiongeza anafanya mambo ya ajabu kwenye maisha yako, sema amina. Ndivyo Mungu alivyo. Ibada ni kumpa Mungu nafasi kubwa zaidi kuliko vitu vingine. Sasa kuna vitu vinakufanya Jumatano uji, kuna vitu vinakufanya Jumapili yenyewe ni ya kusuasua. Leo upo, kesho haupo. Na hata ukiwepo ibadani upo upo tu. Yaani haueleweki, upo juu juu tu. Wamezidisha muda. Hey. Sasa mkute huyu anapoangalia mpira ametulia. Kombe la dunia huyu. Yaani kwenye kombe la dunia mtu haendi hata washroom, hata rest room, hata toilet, maana zina majina mengi. Washroom haendi, toilet haendi, rest room haendi. Anaangalia Argentina sio na timu gani pale. Yaani mtu ametulia anafuatilia, anaamka. Mkute sasa ibadani. Kwa hiyo Mungu aliyempa uhai, aliyempa, angalia Mungu alivyokuumba. Amekupa tunyusi tuzuri, kakupa tumasikio tuzuri, kakupa pua ya wastani. Mungu alivyo mzuri. Kakuwekea na karangi. Jamani, watu wa Mungu, ukija kwake tulia, tulia kivyote vyote. Ndio maana watu wanazimaga simu. Uwe na adabu, mwambie jirani yako uwe na adabu wewe kwa Mungu. Hatuji hapa kujionyesha tumenunua nguo mpya. Tunakuja kwa hofu sana. Anatisha huyu Mungu. Mnanielewa? Kwa unachokifanya mpe nafasi. Tulia. Acha ustaarabu. Ashukuriwe Mungu, hapa tumewekea paka na kapeti jekundu. Sisi tumechunga makanisa hayana hata, ni vumbi vumbi. Unakuta sasa mtu ili ampigie Mungu magoti, anaona ni pachafu, anatandika kwanza kitambaa. Kwa mstaarabu kwanza anatandika kwanza na kitambaa. Ila Mungu ana kazi mbinguni. Kwa kweli ndio maana anaitwa Mungu. Yaani tumekuwa wastaarabu. Ndugu yangu, mwabudu Mungu. Jiachie kwa Mungu. Ongeza nafasi. Mwambie jirani yangu, ongeza nafasi. Ongeza nafasi. Na kuombea kwa jina la Yesu. Tupo pamoja paka hapo. Mungu akuwezeshe. Hii ni jambo la kukaa chini, usiishie tu kusema ame, ame, kafanye tathmini. Angalia mafaili yapi yanachukua nafasi kubwa, shughulika nayo. Umenielewa? Mpe Mungu nafasi. Umenielewa? Nyinyi wote hapa mna kwenu, wote, wote hapa tuna kwetu, lakini hii ndio nyumba ya Mungu. Mcheza kwao utunzwa. Mwenzetu unayekuja kwa kudonoa donoa kama wale kuku wa Tunduma, wale wa uganga, wale wa utajiri, njoo nyumbani, hapa ndio kwa baba yako hapa. Sema amina. Toka kwenye shughuli zako huko, pita tu, hata kama upo peke yako, pita hapa madhabahuni, sema Baba, nakushukuru sana, wewe unanipenda Mungu. Alafu muhakikishie kwamba nakupenda, nakupenda Baba, nakupenda. Unajua hata Mungu anapenda tu asikie tunamwambia nakupenda.
Kwa sababu ana wivu. Nakwambia ukweli. Huwa nawafundisheni, nawaambia kweli. Yaani Mungu alivyo, akiona unambusu mpenzi wako mabusu matatu, mwa mwa mwa, alafu yeye unampa moja, kwanza limechoka choka, mwa. Ah! Mungu anasema, what is wrong? What is going on here? Kuna mtu anachukua nafasi yangu hapa. Haya, tupungiane mkono hivi tumalize ibada. Bwana atusaidie. Asante sana kwa kuwepo hapa. Asante kwa kuja nyumbani mwa Mungu. Asante kwa kusikiliza neno la Mungu. Leo mimi ndo namaliza semina. Nimefanya hii semina, wazee waliniomba, mzee kiongozi na wazee wa kanisa waliniomba, wakasema mchungaji ufanye semina. Mimi nimewatii. Kwa mzee kiongozi, mimi alionituma Bwana nimeyamaliza. Of course hayajaisha, muda tu hautoshi. Lakini nyinyi ambao mmesikia, yafanyieni kazi. Tukuze Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Weka mkono kifuani ujiombee kwa kadri Mungu amesema na wewe. Kila mtu ana jambo la kusema mbele za Mungu. Unalo jambo la kusema na Mungu wako. Unalo jambo la kusema na Mungu wako. Mwambie Mungu, nisaidie Mungu. Kuna vitu ambavyo unavifanya umekuwa umeshindwa kuwa halisi. Unaishi maisha kama mtu ambaye hamjui Mungu. Na kuna vitu vimechukua nafasi kubwa huko ndani. Jiombee mbele za Bwana katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tuponye Bwana Yesu, tusaidie. Tuponye ule utu wa ndani. Geuza kule ndani Bwana. Tutengeneze Bwana. Tutengeneze Bwana. Tutengeneze Bwana. Tutengeneze Bwana. Baba, tutengeneze. Tutengeneze Bwana. Tutengeneze Bwana. Tutengeneze Bwana. Tutengeneze Bwana. Tutengeneze Bwana. Tutengeneze Bwana. Tutengeneze. Oh my Lord, my God. Tutengeneze Bwana. Rama moshe kapota rama saya kai. Metara paposhi karanama. Tutengeneze Bwana, tutengeneze Bwana. Tengeneza moyo wangu, tengeneza utu wangu wa ndani. Tengeneza maisha yangu. Nakupenda Yesu. Nakupenda Yesu. Chukua nafasi Bwana. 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 Ondoa Bwana, ondoa hiki, ondoa kile, ondoa hiki Bwana. Ngoa, ngoa Bwana, ngoa Bwana. Ngoa Bwana. Niwezeshe Mungu kuelekeza moyo wangu kwako. Baba, niuelekeze moyo wangu kwako. Dunia hii ina vitu vingi Baba, nisaidie. Nisaidie, niuelekeze moyo wangu kwako Bwana. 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 Asante sana Mungu. Pokea utukufu wote Bwana. Asante kunitumia kusema na kanisa lako Bwana. Ukinipa nitatumika tena Bwana. Pokea utukufu, pokea utukufu, pokea sifa, pokea heshima. Thank you, Lord Jesus. Thank you that, Lord, you have used me before your people, oh God. I give you praise, Lord Jesus. Thank you. Thank you for your power. Thank you, Lord, for the presence of the Holy Spirit, oh Lord. Thank you that, Father, you have given me the spiritual food for your people. My Lord, my God, I give you glory, give you honor, oh Lord. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much.
Na waombea watoto wako katika jina la Yesu. Amen. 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 Asanteni sana, Mungu awabariki. Wale ambao hatujatoa sadaka tuliingia kwa kukawia, naomba tutoe sadaka zetu. Tamleta mchungaji Naomi kwa ajili ya kukamilisha ibada yetu. Baada ya sadaka zetu, usirudi na sadaka yako, umeingia nyumbani mwa Mungu, tolee sadaka yako. Bwana asifiwe. Wale wote pia ambao mna zile kadi za Tabora, endelea kutuletea ile fedha, kwa sababu mkutano wetu unaendelea na bado matumizi yanahitajika. Kwa hiyo naomba fanya ni ya Mungu.